Kuwa serikali imewataka wabunge kuielewa kwa kina dhana ya ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji, yani local content, ili waweze kuwa mstari wa mbele kuelimisha wananchi kushiriki kikamilifu shughuli za kiuchumi na uwekezaji hapa nchini. Moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu Aziza Bakari kwa taarifa zaidi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Bi Jenista Mhagama amewaambia wabunge kuwa wao kama wawakilishi wa wananchi wana nafasi kubwa ya kuwaelimisha kuhusu azma ya kuwawezesha Watanzania kuwa sehemu kubwa ya wamiliki wa uchumi. Amesema mafunzo hayo yanayotolewa kwao yatasaidia kuleta mabadiliko chanya na jamii zitashirikishwa kikamilifu katika uwekezaji unaofanyika katika maeneo yao kupitia wabunge.
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano ambayo mipango yake inalenga kuifanya nchi kuwa ya viwanda, ni muhimu wananchi waliopo katika sehemu ambazo viwanda ama miradi inaanzishwa waweze kushirikishwa katika hatua za awali za uwekezaji ama utekelezaji wa miradi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya NEEC Dr. John Jingu alisema uhusiano wa karibu kati ya wawekezaji na wananchi katika eneo la mradi unatakiwa kuimarishwa ili wananchi waweze kunufaika na uwekezaji wa miradi katika maeneo yao.
Changamoto ya kupata masoko kwa bidhaa zao, kuna changamoto ya kuwa na uwezo wa kuzalisha kile ambacho kinahitajika na soko kwa kiwango na kwa standard ambazo zinakubalika.
Katibu mtendaji wa NEEC Bi Beng Issa amesema lengo kubwa la semina hiyo kwa bunge ni kuwafahamisha majukumu ya baraza na pia mchango wao katika dhana hiyo ya ushiriki wa wananchi katika uwekezaji.
La mkutano huu wa leo ni kuhakikisha kwamba waheshimiwa wabunge wanafahamu kwanza hii program ya local content, lakini vile vile mchango wao kwenye ushiriki wa jamii kwenye uwekezaji, kwa sababu unajua Tanzania ya viwanda na uwekezaji mkubwa ambao unakuja Tanzania utategemea sana kujengwa katika maeneo ambayo wanaishi watu.
Kwa upande wake, mbunge wa Muheza ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Balozi Adadi Rajab amesema semina hiyo ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa wabunge kwani itawasaidia kuwaelimisha wananchi juu ya ushiriki wao katika miradi inayofanyika katika maeneo yao.
Umuhimu wake wa kipekee kwa sababu wengi walikuwa hawana taarifa na baraza hili, lakini baada ya semina hiyo kumekuwa na uelewa mkubwa kuhusu swala hilo ambalo kwa kweli wameelezea mambo mengi.
Mimi ninachoweza kushauri baraza ni kwamba ni wakati wa kujitathmini na kuangalia tulipo, yaani kuweka mkakati kama kufanya tuseme tathmini ya tulipo, situation analysis, tuko wapi na tunakwenda wapi.
Jumla ya wabunge 152 kutoka kamati za bunge walihudhuria semina hiyo iliyoratibiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC na kudhaminiwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Aziza Bakari, Channel 10.
Shukrani sana Aziza Bakari kwa taarifa hiyo.